Amani Sports katika Patashika leo tupo na Mwinyi Zahera na tunazungumza naye masuala mbalimbali hususan timua timua ya makocha. Kumbuka Mwinyi Zahera ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na alikuwa kocha wa klabu ya soka ya Yanga. Coach, karibu sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Nataka tufahamu kumekuwa na timua timua ambayo pia wewe ilikukumba wakati ule Yanga kidogo walikuondoa Patrick Aussems na aliondolewa Simba na sasa Simba wanataka kumuondoa huyu kocha.
Ndiyo. Ndiyo.
Huu mpira wa Tanzania kocha unauonaje swala zima la kufukuza kufukuza makocha kila timu ikifungwa?
Bo, ya kwanza ni kusema kama shida kubwa ya mpira kufatana na jinsi inafanyika mainchi ingine yote.
Naam. Naam.
Hapa shida kubwa ni ile nani concurrence ya ile timu mbili Yanga Simba, na ile concurrence kila mtu anapenda yeye akuwe juu ya mwenzake. Ni kawaida kukupenda kuwa juu ya timu si Simba, tupende kuwa juu ya Yanga ni kawaida.
Mwingiliano huo sasa.
Yanga tukue juu ya Simba ni kawaida.
Aha, ushindani.
Ila inaenda inapitia inaendelea sasa mbali kufatana na watu wenye kuamua. Watu wanaamua ni nani? Ni viongozi, ni washabiki, si ndio watu wa kuamua.
Naam. Sawa sawa.
Sasa hapa kufatana na mpira jinsi inapitikana duniani, fasi ingine, manchi ingine, hapa kwenu inakuwa shida kubwa sana. Inakuwa shida juu watu hawana uvumilivu.
Naam.
Unasikia?
Sawa sawa.
Wanapenda tu wao ikue kila siku, kila siku tukue hivi, kila siku tukue hivi.
Juu. Kwa hiyo sio kama makocha wanafanya makosa ndio maana wanaondolewa.
Ndio.
Sio kama makocha wanafanya, kwa sababu sasa hivi Simba wanasema timu yao haichezi vizuri Simba.
Ya, sio makosa. Sio makosa. Timu inaweza kuwa haicheze vizuri hapa. Mechi 4 5 inaweza kuwa haicheze vizuri kabisa. Unasikia? Na wakati inawezekana kipindi fulani timu ianze kucheza vizuri. Meme Barcelona, Manchester City biko na filosofi ya mpira ya mchezo. Liverpool biko na filosofia ya mpira. Kuna kipindi yenyewe wanacheza mechi 4 5, ile filosofia ikamate. Matokeo sio nzuri. Unasikia? Na wakati matokeo yuko nzuri hapa sasa nchi yenu haiko asema mechi 4 5, ni mechi 2 1 inakuwa shida. Inakuwa shida. Ukaangalia nani Real de Madrid.
Naam.
Wakati Zidane anarudia ilikuwa je? Unasikia?
Sawa sawa.
Walikuwa wanapigwa na Bruges ya Belgium, Champions League.
Naam.
Wanapigwa maligi hivi, watu wakaanza kusema mimi wakati yeye anajua kitu gani ninatafuta.
Sawa sawa.
Unasikia? Ikafika mechi 10, 10 pale mnaweza sema mechi 10, 15 bwana iko tu hivi hakuna chochote. Pale iko na tofauti. Unasikia? Me ile wasiwasi ndio inaleta tatizo. Na hapa Simba leo kama wanasema wanatafuta kumtoa kocha ya kusema kama acheze vizuri, ndio kwangu mie sio vizuri. Sio vizuri ya kusema wamtoe kocha ule. Mimi nakwambia kuna mambo mingi sio tu inatokea kwa kocha, kuna mambo mingi inatokea tena chini.
Chini ambayo mashabiki hawafahamu.
Ya wafahamu. Mimi naambia washabiki wa Simba, wa Yanga, wa Mtibwa, wa nini, naambia viongozi mufanye gisi mambo mingi inafanyika mafasi ingine.
Nayo mambo ya chini labda kocha, kwa sababu umekuwa kwenye kocha, mambo ya chini ni yapi hayo sasa?
Msaidizi ya mambo ya chini ni nini? Wakati mnampatia coach anakuja, si, ya mingi ni kocha anatokea nje. Anatokea nje. Wakati mnampatia msaidizi wa Tanzania mwenyewe alishafundisha vile vile ligi ya kwanza, mutapata shida. Haiwezi kumalizika bila shida. Na ile shida ingine inatokea sababu gani?
Kwa nini kwa
Kosa tu ikuwe ya ule kocha wa mzungu, wakati msaidizi uko kila siku kwa mazoezi, uko kila siku unatumika naye, mnafanya program moja ya mazoezi. Kama timu haicheze vizuri ni nyinyi wote. Sababu gani? Mazoezi inatayarishwa namna gani? Mazoezi tutafanya kesho, leo usiku si tunakutana? Wakati tunakutana kesho tutafanya nini?
Sawa sawa.
Warm up itakuwa hivi hivi hivi. Leo tutatumika possession ya mpira au tutatumika covery, nani namna tukashambulia namna gani, tutarudia kukaba.
Naam.
Okay? Si mnafanya na kocha wako na ule kocha msaidizi, kuna saa moja anaenda uwanjani, yeye ndio anafanya ile mazoezi. Sasa wakati matokeo yanatokea, sio tena mie, ni wewe.
Sawa sawa.
Wakati tulifanya si wote kitu pamoja, wakati nalikupatia wewe ufanye ile kitu uwanjani. Unasikia?
Sawa sawa.
Sasa sababu gani kosa inakuwa tu nani? Ninyi wote. Me hapa sio vile. Hapa inakuwa ukakuwa tena ni kidogo ule kocha msaidizi, hapana, huyu bwana anisikilize yote namwambia, hapendi kukubali, yeye anapenda kufanya namba yake tu, unakuwa unajitoa.
Asikii mambo yake,
Unasikia?
kitu ambacho sio sahihi.
Ya, si ile sasa inaletea mashida.
Sawa.
Usitie kocha anatoka nje, umtilie msaidizi mwenyewe alifanya kazi.
Hapa Tanzania mwenyewe alikuwa na yeye nafundisha League One, usipime, italeta matatizo.
Sawa sawa. Kocha nakushukuru.
Mupatie wakocha wao wenyewe wakuye na wasaidizi wao, unasikia?
Wengine. Aha.
Patie msaidizi wake au kapatia msaidizi, mpatie msaidizi mwenye saa ingine
Wa nje. Sio Mtanzania.
sio Mtanzania, inaweza ikawa vizuri.
Lakini sasa labda kwa kifupi sana, si itakuwa soka la Tanzania sasa hilo Tanzania nataka tujifunze kutoka kwako.
Be sasa njoo ile, unasikia? Mimi nikupatie mfano. Kocha Noel wakati mimi nafika Mwandila, wakati nafika mimi sina nilimkuta hapa, alikuwa na nani?
Mwandila.
Rwandamina. Wakati Rwandamina anaenda yakabaki, mimi nikamkuta. Alitoka nje, mimi ni kocha mwenyewe wakati anaona kazi yangu. Sasa huyu mtu wana anajua. Akasema moja kwa moja, akajionea tu peke yake, akasema acha nifanye kazi vizuri na huyu mtu na mie nitajifunza mingi sana. Unasikia?
Sawa sawa.
Sasa hapa wakati unatoa kocha mwenyewe alishafundisha League 1, naye anakuwa anajisikia sasa na mimi nafundisha. Unasikia? Anakuwa na yeye kila mara anapenda alete ma ID yake, akakwambia hivi, akakwambia hivi, wewe kama ukamwambia hapana, unaona iko hivi, anakuwa adui.
Vitu vipya.
Ukocha anisikilize afanye nini, na kazi inakuwa tu roho yake imani iko benchi pale, iko tu pale, mkapigwa anafurahi sana kusudi waondoe.
Kitu ambacho sio kizuri. Kocha nakushukuru sana. Kocha nakushukuru sana.
Haya, asante sana.
Mwinyi Zahera kwenye Patashika hii leo, naitwa Anuari Mkama. Asante sana.